Ni mahafali ya 27 katika chuo cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania ambayo imefanyika leo Disemba 21, 2024. Wahitimu hawa wakiwa ni 3079 katika ngazi mbalimbali ikiwemo cheti, astashahada, shahada, uzamili na hata ngazi ya uzamifu, yani PhD. Mfumo wa elimu wa nchi ya Tanzania, je, unawaandaa wahitimu hawa kwenda kutatua changamoto katika jamii zao? Adeladus Kilangi akiwa ni mgeni rasmi katika mahafali haya akawa na haya ya kusema kwa wahitimu hawa.
16. Mmoja wetu hapa anaitwa Padri Innocent Sanga alichapisha chapisho lake kuhusu elimu lililokuwa na kichwa kifuatacho: Education for Self-Reliance, Nyerere's Policy Recommendations in the Context of Tanzania. Padri Sanga anasema katika andiko lake hilo, na hapa namnukuu: "Education should be of relevance to the society. An educated individual must serve the society. Education must be problem solving and education must be work oriented." Kwa tafsiri nyepesi, Padri Sanga anasema elimu lazima ihusu jamii husika. Mtu aliyeelimika lazima aihudumie jamii yake. Elimu lazima itatue matatizo na elimu lazima itekelezeke. Maana yake nini? Kama tunasoma na kutunukiwa shahada na katika jamii tunazoishi matatizo yakaendelea kuwepo, hapo kutakuwa na matatizo mawili. Mosi, elimu hiyo haina uhusiano hata kidogo na jamii, kwa maana haiakisi changamoto, fursa na mahitaji ya jamii. Na pili, walioipata elimu hiyo elimu hawajaipata sawasawa, hivyo wanashindwa kutatua matatizo yao wenyewe, na kwa kweli hili limekuwa tatizo kubwa barani Afrika. Na ndiyo maana kuna mtu mmoja very critical kwa wasomi aliwahi kusema, "When the cause of the people is entrusted to professors, it is lost." Kwa sababu alikuwa anafikiri maprofesa wako mbali na uhalisia katika jamii, wako mbali na matatizo yaliyo katika jamii.
Aidha, Askofu Methodius Kilaini naye akawa na haya ya kuwahasa wahitimu hawa.
Wa mita najua wengine wengi hawakuwepo, kwamba wanafunzi wangu, kama mnataka mafanikio, aminini Mungu. Uwe na imani gani, lakini amini kwamba kuna mwingine mkubwa kuliko wewe anayekuelekeza kuwa mtu mwema, mwenye maadili na mwenye kuelekea maisha ya utauwa. Jambo la pili, ujiamini, ujiheshimu na kujipenda.
Wahitimu nao wanasema wamejipanga vyema kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira mtaani.
Kitu ambacho nakifanya mimi kama mimi, bahati nzuri nimesoma kozi ambayo unaweza kujiajiri mwenyewe, mass communicator, unaweza kufanya kazi sehemu yoyote, unaweza kufanya kazi na makampuni hata kama hujaajiriwa. Kwa hiyo mimi kama mimi nimejipanga vizuri kabisa, as long as nina ujuzi mbalimbali kama kutumia kamera. Kwa hiyo hizo ni kama ni fursa ambazo zipo mtaani, moja kwa moja najiajiri na nitaendeleza kipato cha kuendesha maisha yangu mimi kama mhitimu wa chuo kikuu.
Labda tuseme mtu amesomea uandishi wa habari lakini unamkuta ni konda kwenye gari. Lakini kwa upande wangu mimi nimeona ni kama fursa, kwa sababu kwanza nilichosomea ni fursa tayari. Nimesomea mambo ya kamera, nimesomea mambo ya lighting, nimesomea mambo ya utangazaji. Kwa hiyo ni kama ni opportunity kwangu hii tu career nilionayo. Nikichukua kamera yangu nikaingia mtaani, kama kuna sherehe, kuna maharusi, kuna graduation, inaweza ikanipatia ajira kuliko mpaka nisubiri sijui niajiriwe kwenye digital zingine au serikalini, inanipa ni ngumu. Lakini kwa upande wangu hiyo career inanipa kama opportunity.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka Newborn TV, basi usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Langu jina Magnus.